Changamoto ya kwanza tuliyoiona ni uhaba wa vyakula vya kuzalisha maziwa ya kutosha ambayo ni malisho. Tulifanya tathmini ya malisho karibia aina 8, lakini tumepunguza, tunachagua chache ambazo upatikanaji wake wa mbegu, ulishaji na ubora wa kuzalisha malisho mengi, wa kuzalisha maziwa ya kutosha upo. Sasa leo tumewaleta wafugaji wa wadau wa ushirika ili waone jani tulilolichagua linaitwa Cenchrus ciliaris. Ni jani ambalo linachipua haraka na mvua kidogo linaweza likastahimili pia ukame, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi lazima tuyaangalie.
Kuwepo kwa mradi huu kutatusaidia kwa sababu mwanzo tulikuwa tunalisha tu majani ya kawaida ambayo hayajafanyiwa utafiti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba faida tutakayoipata ni kwa sababu tayari majani yatakuwa yameshafanyiwa utafiti na sasa tutakuwa tunatumia kitu ambacho tuna uhakika nacho kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa.
Mradi huu utaweza kutusaidia kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi sana, haswa kwenye malisho. Hatujui ni malisho gani ambayo tunaweza kumlisha ng'ombe akatoa maziwa mengi, na hatujui ni aina gani ya ng'ombe ambayo tunaweza kuwa nao wakatupa maziwa.
Changamoto zilizokuwepo kwamba ng'ombe alikuwa anatoa maziwa machache. Unaweza kulisha majani mengi, kumbe majani hayana virutubisho labda vya kutoa maziwa, kutengeneza maziwa. Lakini kwa vile tumepata mradi huu na wamefanya utafiti wa kujua kwamba majani haya yanaweza kutoa maziwa, tunaweza kuongeza maziwa.